E bwana wetu, tuangazie katika habari za kimichezo baada ya Simba Sport Club kupata ushindi wa bao 2-1 dhidi ya FC Sfaxien, yaanza kukimarisha kikosi chao kwa kufanya usajili wa wachezaji, na Simba wamekaa mezani Kizumbi YOUKUBA Sonyi na Feisal Feitoto ili kuimarisha safu yao ya ushambuliaji, na hivyo Elie Mpanzu anatarajia kuanza kutumika Simba katika mechi yao ya NBC katika mechi yao dhidi ya Ken Gold kutoka Mbeya na kuanza rasmi kucheza ligi kuu la shirikisho ifikapo mwezi wa kwanza baada ya dirisha la usajili kufunguliwa. Amesema hivyo Ahmed Ally baada ya kuona kuna namba hazina mbadala kama namba Jean Charles Ahoua kama namba 10. Lakini pia beki wao wa kushoto Mohamed Hussein Zimbwe Junior mkataba wake waelekea tamati na hivyo kutakwa na timu nyingi kama Kaizer Chiefs na Young Africans, na hivyo yeye kutaka milioni 70 kuongezwa ili kubaki katika sehemu. Hawajatoa bado tamko la kuendelea kubaki naye au kuachana naye. Lakini pia baada ya vurugu zilizofanywa na mashabiki wa Simba katika mechi yao dhidi ya FC Sfaxien ambapo viti 226 vilivunjwa, bado tamko la CAF halijatoka kuhusiana na hilo tukio, lakini jeshi la polisi wameshatoa barua kuhusiana na uhalifu uliofanyika, na kocha mkuu wa Simba ametaka wachezaji wengine kusajiliwa ili kuwa katika sehemu ya kikosi chao ili kuongeza nguvu, kwa sababu wameshapoteza mataji mengi na hivyo wanataka kuyarudisha baada ya kupoteza NBC kwa muda wa miaka 3 mfululizo, na hivyo na wao wana hamu na kiu ya kutaka kupata ili kombe.